Alisikika mzee mmoja kutokea Japani akisema, kila jambo linalotokea ni makusudio ya wale waliotarajia kutokea kwa jambo hilo. Lakini leo wacha tufungue kurasa, tufahamu historia na makala kubwa kuhusu mwaka mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka hatari zaidi kwa binadamu. Leo katika mwendelezo wa historia za ajabu, wacha tufungue kurasa katika historia ya dunia tuweze kutizama nyakati mbalimbali ambazo zitakumbukwa kama nyakati mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Kutokana na majanga ya ajabu yaliyotishia uwepo wa kiumbe anayeitwa binadamu, kuna ustaarabu uliotaka kuufuta utaratibu wa maisha ya binadamu. Kuna miaka kamwe haitoweza kusahaulika katika historia ya binadamu. Kama mnamo mwaka 2020, mwaka utakavyoweza kukumbukwa huu sio kawaida. Mwaka huu utakumbukwa kwa janga la ugonjwa wa virusi vya korona uliotikisa ulimwengu mzima na kuwakumbuka watu zaidi ya milioni 30 duniani kote. Lakini mwaka mwingine ambao kamwe utabaki katika historia ni mwaka 1349 liliweza kuzuka janga lililoua nusu ya watu wa bara la Ulaya. Janga hilo lilikuwa maarufu sana kama Black Death. Inasemekana na kwa makadirio ya chini zaidi ya watu milioni 70 walipoteza maisha. Pia mwaka 1918, kipindi cha mwisho wa vita vya kwanza vya dunia, ugonjwa hatari wa flu uliua zaidi ya watu milioni 90 barani Ulaya. Ndugu zetu wa China kamwe hawatasahau pia wao mafuriko ya mnamo mwaka 1931 kama janga linalokumbukwa kuwa kubwa zaidi nchini China. Lakini Waisraeli pia hawatomsahau Adolf Hitler aliyebuni kila mbinu kuweza kuwatokomeza. Rafiki zangu wa Japani nao kamwe hawataweza kusahau mwaka 1945 na shambulizi la Nagasaki pamoja na Hiroshima kwa bomu hatari zaidi duniani. Lakini miaka yote hii kamwe haiwezi kufananishwa na mwaka 536 Anno Domini. Uchunguzi uliofanyika kwa muda mrefu na wanasayansi mbalimbali na wataalamu wa akiolojia pamoja na wanahistoria kutokea katika chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani, ikaweza kuthibitishwa kuwa hakuna mwaka katili katika historia ya dunia uliowahi kutokea, mwaka uliokuwa hatari zaidi kwa binadamu kuweza kupoteza maisha kama mwaka 536. Ni kama vile kiama kilitaka kutokea, lakini Mwenyezi Mungu akaghaili. Inasemekana hadi hivi leo sababu halisi iliyopelekea hali hiyo haijafahamika. Ilikuwaje? Unaambiwa ilianza baada ya ukungu mkubwa kuziba uso wa dunia, ukungu ambao wataalamu wa sasa wanahisi ulisababishwa na mlipuko wa volkano ya mlima usioweza kufahamika. Ukungu huo mzito ukafanya mwanga wa jua kufanana na mbalamwezi iliyofunikwa na mawingu mazito ya mvua, na hali hiyo ikabaki kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Ulimwengu ukafunikwa na kiza kizito sana. Katika kipindi hicho hakukuwa na umeme. Unaweza kusema wachawi na watu wanaopenda maasi walipendelewa sana, maana uhalifu na matukio ya kutisha yaliweza kuongezeka sana kipindi hicho. Lakini kadri muda ulivyoendelea kusonga mbele, ndipo faida ya jua katika maisha ya binadamu ikazidi kuonekana, kwani hata vipofu walihitaji mwanga wa jua. Hata wale waliokuwa wakilalamika ukali wa jua ifikapo mchana wakamlilia Mungu awaondolee kiza. Bila uwepo wa jua kila kitu kilikwama. Likaweza kutokea baridi kali zaidi kuliko yote yaliyowahi kutokea katika historia ya dunia. Kiwango cha baridi kilikuwa ni kikubwa sana kiasi kwamba vyanzo vya maji vikaweza kuganda na kuweza kuwa barafu kabisa. Mazao hayakuweza kuota kwa sababu yalikosa mwanga wa jua, na ndipo janga kubwa la njaa likagusa ulimwengu na kupelekea idadi kubwa zaidi ya watu duniani kuweza kufariki kwa njaa. Falme nyingi zikaporomoka, watu wakajinyongoza wenyewe, na maovu makubwa yakaendelea kutokea. Yalitokea maovu ambayo Kamwe katika historia ya binadamu hayajawahi kufanyika. Yote haya ni kwa sababu ya kutoweka kwa jua tu. Unaambiwa zaidi ya 80% ya watu wa Skandinavia na watu wa huko Uchina waliweza kufariki kwa njaa, na 30% ya watu katika bara la Ulaya wakafariki kwa njaa pia. Hata hivyo, idadi halisi ya vifo ulimwenguni kote haikuweza kufahamika, kwani kila kitu kilikuwa mafichoni. Hadi hivi leo mwaka huo unafahamika kama mwaka mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana, leo nimekusimulia historia moja ambayo inawezekana haujawahi kuifahamu ama haujawahi kuipokea. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi nikukaribisha kiuzuri tu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa karibu nasi kuendelea kufahamu historia mbalimbali na makala zote ambazo nimekuwa na kusimulia. Mwenyezi Mungu akubariki na shukuru kwa muda wako. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi msimuliaji naitwa Jimmy Godfrey.